Aje?
Mambo.
Poa poa. Kama kawa?
Kama kawa.
Wewe ni mzuri kinoma noma mama.
Asante.
Unahisi ni kitu gani ambacho ni kivutio, yani ni kivutio sana kwako?
Kivutio. Intelligence, akili yangu.
Akili yako. Ni hili swali watu wachache sana wanajibu kwa staili. Why?
Akili yangu ina akili sana. Sana.
Unaamini, yani kitu gani ambacho kinafanya unaamini hivyo kwamba akili yangu ina akili sana?
Kwa sababu ya vitu nilivyoweza kuvipata ndani ya muda mfupi kwa nguvu chache. Yes. So I think I'm smart.
Umepata vitu vifupi kwa muda mchache.
Yeah.
Kwa njia gani?
Kwa njia gani? Kwa njia ya akili yangu.
Oh, wow. Wow. Mimi nina maswali kidogo nataka kuuliza. By the way, hongera sana. Duka lako ni zuri sana. Najua utakuwa una inspire watu wengi sana, lakini kabla ya kuingia kwenye biashara before, ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa nafanya kazi.
Umeajiriwa kwenye kampuni serikalini au?
Nilikuwa nimeajiriwa. Yeah. Nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni ambayo nisingependa kuitaja because I'm very private, lakini mimi nilikuwa nimefanya kazi kwenye private sector.
So ni nini ambayo ilikufanya wewe uache kazi uweze kujiajiri mwenyewe?
Maslahi. Nilikuwa nataka hela zaidi. Mimi napenda hela sana. Mimi Mchaga.
Wow.
Yes, kwa hiyo nawaza hela sana, nataka zaidi na zaidi na zaidi. So nikataka kujitegemea, so nikafungua biashara yangu.
Kila hatua ambayo unaipitia kuna maumivu yake. Ulikuwa umejiandaa vipi kisaikolojia baada ya kuacha kazi? Unajua kwamba unalipa mshahara, then unakuja kuanzisha biashara ambayo ni process mpaka ije isimame ianze kukulipa.
Nilitake a risk kusema ukweli. Nilikuwa sijui kama nitakuja kufanikiwa, lakini nilimtanguliza Mungu mbele. Mimi ni mtu wa dini sana na imani sana. So nilimtanguliza Mungu mbele, so hivyo imekubali. Lakini nilikuwa sina matarajio kwamba hey, itafanikiwa, nilikuwa sina uhakika. Lakini nilifanya kwa sababu niliamini Mungu wangu na juhudi zangu.
Okay, moja kati ya swali ambalo ni main na mpaka kuja kufika ofisini kwako hapa nilikuwa nataka kujua. Moja, ukitaka kufuatilia moja kati ya matajiri wengi duniani, biashara zao ni za mitandao, lakini pia ukiangalia kwenye top 10 wauza nguo nao wapo.
Yeah.
Ni moja kati ya kitu ambacho wewe yani kitu ambacho kilikuinspire pia wewe kuingia kwenye biashara au ni nini?
Not really. Mimi napenda kuvaa toka niko mdogo. So nimependa kuvaa kabla hata sijajua kwamba ni biashara, kwamba unaweza ukatengeneza hela nyingi kupitia wanamitindo. So nilikuwa napenda tu, it's just the passion in me. Mimi toka niko mdogo, yani nilikuwa najiangalia mara 10 kwenye kioo. Yani katoto kadogo, lakini mama anasema, yani tulikuwa tunatoka, yani mama anasema huyu hebu mtayarisheni mapema. Katoto kadogo, kwa sababu nilikuwa napenda kweli mavazi since I was little. So nimeingia kwenye biashara ya nguo kwa sababu nina mapenzi nayo. Yeah.
Okay, nimependa sana unavyojibu kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya kwa uhakika.
Yeah.
Unaamini vipi kwamba product ambayo unaitoa kwa watu, watu wanaenjoy?
Mimi mpaka nilete mzigo hapa dukani inanichukua kama wiki, wiki mbili. Yaani kwa hiyo naangalia sana products, naangalia quality, naangalia the price ninayonunua. Kwa hiyo nina uhakika mpaka inapofika. Na nakuwa na uhakika kwamba this is good kwa sababu nimechukua muda mwingi kuichunguza na nime research kuhusu hiyo nguo, hiyo item. Yeah, kwa hiyo na uhakika kwamba everything I'm selling hapa kina quality na ni kiko on fashion.
Okay, by the way, hongera, nimeona upo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo cha MAA. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru. Naomba watu wanipigie kura. All my fans, fans wangu wote ambao mnaniangalia sasa hivi, naombeni please, please, link ipo kwenye bio yangu. Naombeni please, please vote for me. Unaweza ukapiga kura zaidi ya mara moja. So naomba univotie kadri unavyoweza.
Eh bana, hii hapa akishinda mimi nitakuja hapa kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kukuuliza hili swali.
Yes.
Hakuna mtu mwingine.
Yes.
Ya, nakufuatilia. Lakini kingine tarehe Aprili 7 nadhani uliposti ile ni Priska nadhani, ile challenge ya Priska, sijui alikuwa black na nini.
Esther was black.
Esther, oh ni Esther si.
Establish.
So nimeangalia zile picha za kwako ukiwa mtoto na nini mpaka sasa hivi. Esther alikuwa anaulizwa kwamba alikuwa black lakini sasa hivi ni mweupe. Why ulifanya hivyo? Wewe pia unaonekana ulikuwa black lakini sasa hivi.
Mimi sijaikuwa black, ilikuwa tu ni picha za zamani za utoto. Mimi sijaikuwa mweusi. Mimi mamangu mwenyewe amechanganya. Kwa hiyo mimi sijai, na hata babangu mwenyewe kidogo, yeah, ana Uarabu kwake kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo sijaikuwa mweusi, lakini labda nahisi tu ni picha. Ile challenge sio kwamba inasema kweli Esther was black and broke, lakini mantiki yake sio kwamba alikuwa mweusi, ni kwamba alikuwa hajatakata. Kwa hiyo ni kwamba yani mtu unavyobadilika leo hii umekuwa mtu tofauti ya.
Ni kitu gani ambacho unahisi ulikikosa ndio ukapitia zile process ambazo zile picha tunaziona?
Ambazo sasa hivi ungeziona kwamba yani ukawa ni wewe wa sasa hivi, ingekuwa ni rahisi sana hata kupitia hayo maisha usingeweza kuajiriwa na nini.
Yaani kitu gani ambacho nilikikosa?
Yani unahisi kwamba yani zile picha za yani maisha ambayo ulikuwa unaishi kipindi kile, zile picha ambazo tunaziona labda miaka 12 10 na ngapi, ingekuwa ni sasa hivi sasa, yani kila kitu ambacho unakiona Instagram ipo nini na nini, ingekuwaje?
Aha, nahisi wangenipokea tu Watanzania jinsi ninavyoenda kwa sababu mi naamini mimi ni mtu halisia sana. Sio kwamba ningejibleach au ningefanya nini au ningefanya au ningejifake ili niwe mtu fulani, no. Mimi I'm real, hata kama leo hii ningekuwa mtu fulani ambaye sina nilicho nacho leo hii, still ningejiexpress kwa jinsi nilivyo. Siwezi kufake, yeah.
Kuna kitu chochote ambacho unakijutia kwenye maisha yako mpaka sasa hivi?
Najutia kutokuanza biashara mapema. Najutia sana. Natamani ningeanza mapema.
Unaamini kwamba wakati wa Mungu ni sahihi?
Naamini kwamba wakati wa Mungu ni sahihi.
Kwa nini unajutia? Umeshikwa.
No, mimi kama nilivyokuambia napenda hela sana. Kwa hiyo hela ninazozishika sasa hivi, I wish Mwenyezi Mungu labda angenifanya nizishike mapema zaidi. Lakini as you say, wakati wa Mungu ni sahihi. Though natamani ningeanza kushika hela zangu mwenyewe since kitambo.
Kwa sasa hivi ambapo unakuangalia hapa na mtazamaji anavyokuangalia, ni kitu gani cha gharama ambacho unacho?
Mimi I love jewelry, sema sizivagi sana. Kwa hiyo my jewelry, my best jewelry sijazivaa. Kwa hiyo most expensive item ya kuvaa nilizo nazo ni dhahabu zangu ambazo ziko nyumbani sijazivaa leo, sababu nimekuja tu dukani.
Hapa leo hauna kitu cha thamani.
No, hii hapa ni gold. Hii hapa ndo ambayo siivuagi.
Real gold.
Of course.
Wow. Sawa. Unalipa dola ngapi nyumba yako?
No comments.
Ah, come on.
No, no comments.
Hauwezi
Unajua kila nikisema kitu changu shilingi fulani, Watanzania wananirarukia sana. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa na matatizo nao, sitaki wanichukie. Kwa hiyo
target ya kukuuliza dola najua. So nimekuuliza dola kwa sababu mbongo mpaka aje achukue calculator yake akalculate dola itachukua muda. Wewe niambie unalipa rent kwa mwezi shilingi ngapi? Kwa dola ngapi? So not t shilling, dola.
sasa hilo swali unajua nitatafutwa hapa na TRA. Unajua mimi mfanya biashara, watoa wapi hela za kulipa 3,000 4,000, unajua? Kumbe anahusika, lakini no, I rather not say. I rather not say.
Ushawahi kutamani kuolewa au umeolewa una mtoto?
No, sijawahi kutamani kuolewa na sijaolewa, na sidhani kama natamani kuolewa. In short, sitamani kuolewa.
Oh.
Na sitamani kuwa na mtoto. Sina matamanio hayo, lakini ni jambo la heri ikija ikatokea nikapata mtoto siku moja, although sio sasa hivi. Ikija kutokea